Ruto ameanza ziara ya siku 3 nchini Congo. Ziara hiyo inapania kujenga uhusiano wa karibu kati ya Kenya na Congo ili kuboresha biashara ambayo italeta maendeleo na fursa za kiuchumi kwa wafanyibiashara wa nchi hizo mbili.
Katika mkutano huo wa kibiashara ambao umefanyika nchini Congo, Rais ameelezea kuwa nchi ya Kenya na Congo itatumia uhusiano ulioko ili kufungua fursa kubwa zitakazotumiwa kikamilifu katika biashara na kujenga mazingira mazuri kwa wajasiriamali ili kuwekeza mfumo wa biashara barani Afrika.
We will also be discussing matters to do with infrastructure,
On va également parler des questions d'infrastructure.
from roads
L'infrastructure routière,
to matters to do with rail.
les questions portant sur le rail.
We will be discussing energy,
On va parler de l'énergie.
and these are all important components that drive business enterprise
Il s'agit là des composantes importantes qui conduisent les entreprises et les affaires et par le secteur privé.
by the private sector. We will be discussing opportunities
On va discuter des opportunités
in mining, in forestry, in agriculture.
dans le domaine minier, dans la forestier, dans l'agriculture.
Again, the private sector is a very important component
Et encore une fois de plus, le secteur privé, c'est la composante la plus importante qui va se rassurer que ces accords
of making sure that these agreements benefit the people of Kenya, the people of Congo Brazzaville, and the continent of Africa.
bénéficient au peuple du Kenya et au peuple du Congo-Brazzaville et le continent de l'Afrique.
Amezungumzia suala la miundo msingi kama barabara, reli na umeme ambayo itaweza kuendeleza biashara katika sekta za kibinafsi ili kufaidisha wananchi wa Kenya na Congo. Sekta hizi za kibinafsi zitachangia pakubwa katika kukuza uchumi.
I am very happy this morning
Alors je suis très heureux ce matin
that we are having a meeting
que nous sommes en train de tenir une réunion
of a very important sector
d'un secteur très important
and great partners
et des bons partenaires des gouvernements.
of governments. The economy is driven by policy,
L'économie est conduite par les politiques,
but the real players are the private sector.
mais le grand acteur, le vrai acteur sont le secteur privé.
Vilevile, ameongeza kuwa vijana wataweza kupata elimu kupitia mafunzo ya biashara ili waweze kujenga misingi ya maisha yao na kuchangia maendeleo ya kati ya nchi ya Congo na Kenya.
We will be discussing matters to do with the empowerment of young people through training and education.
On va discuter des questions portant sur l'autonomisation de jeunes gens en matière de commerce et de métier.
We want to align the training of our young people to the needs of industry.
On veut adapter la formation de nos jeunes gens aux besoins de l'industrie.
And how we can twin the technical skills in Kenya
Comment est-ce qu'on peut jumeler les compétences techniques
and the technical skills in Congo Brazzaville.
et
Paul Obambi ambaye ni rais wa muungano wa kibiashara wa Brazzaville amearifu kuwa biashara kati ya Kenya na Congo itafanywa moja kwa moja au kwa kushirikiana na wawekezaji wa Congo ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa nchini Kenya na Congo.
Ceux qui veulent investir pourront investir directement ou en partenariat avec des collègues congolais.
So those who wish to invest in Congo, they may do it straightforwardly or in collaboration with partners from Congo.
Et nous verrons ces questions de détail tout à l'heure.
So we're going to tackle all these points soon.
Et nous comptons sur nos autorités pour nous faciliter les aspects réglementaires de transfert des marchandises et des biens, des services.
So we rely on our authorities to facilitate us the transport of people, of services and other things.
Lydia Mweri.
Naam.